Uongozi wa sasa serikalini umekuwa kidete sana kutetea raia pamoja na mali zake, na hii hapa imeweza kudhihirishwa hivi karibuni baada ya moja kati ya tukio lililotokea Aunt Ezekiel, msanii maarufu sana wa Bongo Movie, kushtakiwa na raia, na hatimaye shtaka hilo limeweza kusikilizwa na raia wakawa na amani, wakawa na haki katika jamii. Kitu gani ambacho ameshtakiwa Aunt Ezekiel? Chanzo cha habari kilikuwa ni Global, ikiwa ni Novemba 2 ya mwaka 2019. Endelea kufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Ikiwa ni miezi miwili tu imepita tangu alipofungua pabu yake ya kisasa maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam inayojulikana kwa jina la Zelax, Aunt Ezekiel ameonekana kuwa ni mtu mwenye majonzi sana baada ya pabu yake hiyo kuweza kufungwa. Lakini kitu gani kilichopelekea mpaka pabu yake kufungwa? Moja kwa moja akieleza chanzo cha kufungwa kwa pabu hiyo, mmoja wa mkazi wa eneo hilo ambaye aliomba hifadhi ya jina lake alisema Aunt Ezekiel alikuwa akifungulia mziki mkubwa kwenye pabu yake na kuwa kero kwa wakazi na jamii inayomzunguka eneo hilo. Hivyo akachukua hatua ya kumshtaki msanii huyo. Kutokana na kushtakiwa huko Alhamisi iliyopita, pabu hiyo ya kisasa ilifungwa rasmi. Wakati huo Aunt Ezekiel hana ujanja tena, labda akafanya biashara hiyo sehemu nyingine. Lakini mwanajamii huyo aliweza kufunguka na kuzungumza na sisi moja kwa moja. Alisema kiukweli ilikuwa kero kubwa sana hapa mtaani kwetu. Hii pabu ya Aunt Ezekiel walikuwa wakifungulia mziki kwa sauti ya juu sana, iwe mchana au usiku, na walikuwa hawajali kwamba wako katika makazi ya watu, huenda kuna wagonjwa wa moyo ama la. Tunashukuru kwa sababu imefungwa, aliyasema hayo mtu wa taarifa huyo. Baada ya kupata habari hiyo, Risasi Jumamosi ilimtafuta Aunt Ezekiel ambaye alikiri kuwa ni kweli pabu yake imefungwa baada ya kushtakiwa na majirani zake na serikali imemtaka aifunge. Aliongeza kuwa jambo hilo limemuumiza sana, kwani hata hajarudisha robo ya fedha alizotumia kuinvesti ama kuwekeza katika pabu hiyo. Alizungumza moja kwa moja akisema kwamba inauma sana, nilikuwa sijapata faida hata kidogo, yaani hata fedha niliyofungulia sijapata hata robo, maana nilitumia fedha nyingi sana kuigharamia hiyo pabu, lakini ndo hivyo, sina la kufanya, nimetii amri ya serikali, nimefunga. Alisema hayo Aunt Ezekiel. Na tukio hili kubwa la kipekee kwa star huyu wa Bongo Movie limepelekea watu wengi sana kufunguka kuhusiana na pabu ambazo zina play ama zinaweka mziki mkubwa nyakati zote, nyakati za mchana hadi nyakati za usiku. Watu wengi sana wamepata funzo kwamba hiyo ni haki yao na wanaweza wakawashtaki wamiliki wa pabu hizo, na hatimaye wanaweza wakapigwa faini wamiliki ama pabu zao zikafungiwa kutokana na kinyume cha sheria za uendeshaji wa pabu hizo. Shukrani sana, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali.